بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na darasa haya ya usuli katika kitabu cha Al-Luma cha Sheikh Shirazi, na tumefika katika mabhath. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, babu al-qawli fi al-mutlaq wal muqayyad. Mlango huu atazungumzia mutlaq na muqayyad. Yani mutlaq ni kitu ambacho kimewachwa. Mutlaq ni kitu ambacho kimewachwa, yani kimewachwa wazi. Kisha muqayyad ni kitu kilichotiwa qaidi, yani maana kimefungwa. Lau ukasema hadha mathalan rajulun tawilun, lau ukasema hadha rajulun, huyu ni mtu, mtu ni wa, yani haina sifa yoyote, haijawekwa sifa yoyote pale, kwa vile inaitwa mutlaq. Lakini ukasema tawilun, hadha rajulun tawilun, ile tawil sasa ni qaidi, ile imeongezwa qaidi, maana imefungwa sasa, si mtu yoyote, bali ni mtu ambaye ana sifa fulani, ndio maana ikaitwa muqayyad. Sawa. Sasa atazungumzia masala haya, maana ni muhimu sana, yanafungamana na am na khas, ama yana mfungamano, ndio atazungumzia. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, wa'lam anna taqyid al-'ami bisifati yujibu at-takhsisa kama yujibu ash-shartu wal-istithna'u, wadhalika mithlu qawlihi ta'ala fatahriru raqabatin mu'mina. Asema Sheikh, wa'lam, najua, anna taqyid al-'am, kuwa kuweka qaidi kwa kitu ambacho ni am, kukifunga kitu ambacho ilikuwa ni am, bisifa, kwa sifa fulani. Manake hii ni at-takhsis bisifa, hii ni at-takhsis bisifa. Asema hii kuiweka hii qaidi yujibu at-takhsisa, hii inawajibisha takhsisi, yani inalazimisha takhsisi. Natija yake ni kuwa inakhasisisha ile am ambayo ilikuwa ni am, ilikuwa imeenea. Ukisema hadha huwa ar-rajulu, ile ni am, mwanamume yote. Lakini ukisema at-tawil ama al-alim, al-allama, ile pale umetia nini qaidi, basi inakhasisisha, yani inakuwa si wanaume wote, sasa ni wanaume wa hiyo sifa iliyotajwa pale. Asema kama yujibu shart, kama vile ambavyo sharti pia inawajibisha takhsisi, wal istithna na istithnai, wadhalika, na hiyo mithla qawlihi ta'ala, ni mfano neno lake aliyetukuka, fatahriru raqabatin mu'mina, fatahriru raqabatin mu'mina, basi huyo atamwacha, yani kafara, anazungumzia kafara, atamwacha, ataacha shingo iliyoamini. Raqaba nake shingo, lakini inakusudiwa mtumwa, yani atawacha mtumwa mu'min, ataacha mtumwa mu'min, sio mtumwa yeyote. Asema hapa shekhe, fa innahu law utliqa raqaba, kwa sababu hapa lau ingefanya itlaqi ile raqaba, ile shingo, yani mtumwa, asema la'amma almu'minata walkafira, la'amma almu'minata walkafira, ile raqaba ingeenea, basi ingekuwa kuna mu'min na pia kafiri, yani unaweza kuacha mu'min huru na unaweza kuacha pia nini kafiri huru. Asema falamma qayyadahu bilmu'minati wajaba at-takhsis, pale alipoifunga kwa mu'mina peke yake, iwe ni mtumwa wa kiume alioamini peke yake, wajaba at-takhsis, hii ikawajibisha nini takhsisi, ikawajibisha takhsisi. Faslu, asema shekhe, fa in warada al-khitabu mutlaqan la mugayyida lahu, fa in warada al-khitabu mutlaqan la mugayyida lahu humila ala itlaqihi. Hapa jamani, haya mambo ni muhimu sana na natija nyingi sana. Asema shekhe, fa in warada al-khitabu, sasa ikija khitabu yoyote kutoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, mutlagan, ikawa ni mutlagan, yani haijafungwa na time, haijafungwa na sifa, fanyeni jambo fulani, haijafungwa na time, haijafungwa na nini na sifa. Sikiza asemaje shekhe, la mugayyida lahu, haina qaidi yoyote, humila ala itlaqihi, Humila ala itlaqihi, itafahamika, itabebwa kwa ile itlaqi yake, yani itawachwa iwe wazi, mtu asije akaifunga. Mwenyezi Mungu sisi ametuambia ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu, niombeni. Je, Mwenyezi Mungu ametaja wakati wote? La. Haiwezekani mtu aje atuambie wakati fulani hufai kuomba, tutakwambia lete dalili. Manake Mwenyezi Mungu ameiacha mutlaq. Wewe ukija ukitia qaidi, umetia qaidi na hauna dalili. Yeye ashatuambia Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu niombeni. Sasa wewe ukija ukisema bwana wakati fulani bwana hufai kuomba, tutakwambia mpaka dalili. Manake Mwenyezi Mungu ameiacha wazi, mbona wewe uje uifunge? Tumeelewana? Mwenyezi Mungu atuambia fadhkuruni adhkurkum. Sawa, nitajeni na mimi nitafanya nini? Nitawataja. Fadhkuruni adhkurkum, nitajeni na mimi nitawataja. Ukija ukisema kwa haifai kumtaja Mungu Jalla Jalalu wakati fulani au sehemu fulani au hali fulani au katika kwa namna fulani, ikiwa utasema haifai, tutakwambia lete dalili. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ameifanya mutlaqan. Ndio kuna dalili, mfano hufai kumtaja Mwenyezi Mungu chooni, wewe manake kuna dalili pale. Asli ilikuwa ni kuwa inafaa. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu amefanya kwa itlaqi. Na kama tulivyosema, masala haya yana kazi kubwa na yana natija kubwa. Manake mtu mara nyingine atakwambia bwana, wakati fulani hufai kuomba dua. Bwana, dalili yako iko wapi? Mtume hakufanya. Jamani, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu ashatuambia iko am, wewe ud'uni astajib lakum, nyinyi niombeni. Sasa ikiwa baada ya swala, kabla ya swala, kabla ya kuamka, baada ya kuamka, wakati wowote, almuhim niombeni. Mwenyezi Mungu amefanya itlaqi. Ukitaka kufanya qaidi wewe, ukitaka kusema wakati fulani haifai, mpaka tupate nini? Tupate dalili. Asema shekhe, wa in warada muqayyadan la mutlaqa lahu, au la mutlaqa lahu humila ala tagyidihi, na ikija khitabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu mugayyadan, imefungwa kwa kaidi, la mutlaqa lahu, haina itlaqi, yani haijawachwa hivi hivi. Asema humila ala tagyidihi, ile lazima ifahamike kwa ile kaidi yake, lazima ifahamike kwa ile kaidi yake. Hufai kuja kufanya jambo, kusema jambo, kuchukua hukumu bila ile kaidi ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu amefanya nini, ameitaja, kama atakavyotaja fatahriru raqabati mu'mina, kama alivyotaja pale. Mtu mwenye kuua lazima awache mtumwa ambaye ni mu'min. Lau akawacha mtumwa ambaye si mu'min, tutamwambia haisihi ile kuacha ule mtumwa huru, haijasihi ile kafara yake. Asema shekhe, wa in warada mutlaqan fi mawdhi'in wa muqayyadan fi mawdhi'in akhar. Hapa sasa ndo kuna kazi, hapa sasa ndo kuna maelezo. Asema wa in warada mutlaqan fi mawdhi'in, na ikija ile khitabu ya Mwenyezi Mungu ni mutlaq upande mmoja ama katika sehemu moja, wa muqayyadan fi mawdhi'in akhar, na ikaja hali ya kuwa imefungwa fungwa, yani ni muqayyad katika sehemu nyingine. Asema nadharta, utaangalia, fa in kana dhalika fi hukmaini mukhtalifaini, ikiwa hiyo ni katika hukumu mbili tofauti tofauti, yani hukumu ni tofauti na sababu pia nini ni tofauti. Mfano asema mithl, mfano an yugayyada as-siyam bitatabu, iwekwe qaidi ya kufunga kwa kufuatanisha. Yani la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mtu akifanya makosa fulani lazima afunge miezi miwili bitatabu'i, kwa kufuatanisha. Asema wayutlaqu al-it'amu, yani manake saum imewekwa qaidi kuwa ni kwa kufuatanisha, lakini wayutlaqul it'amu, na kule kulisha ikafanya nini? Ikafanya itlaqi, ikaja kwa itlaqi, yani al-it'am lam yugayyad bitatabu, kule kulisha kule manake ikiwa huwezi kufunga basi utafanya nini? Utalisha maskini 60. Huwezi kufunga miezi miwili, basi utalisha maskini 60. Kule kulisha kule imefanya kwa itlaqi, yani si lazima iwe ni kwa kufuatanisha. Asema lam yuhmal ahaduhuma ala al-akhar, haitobebwa moja juu ya nyingine, yani haitofahamika kuwa ati ile mutlaqi inafaa kuwa muqayyad ama ile muqayyad inafaa kuwa mutlaq. Hatutosema pia ati kule kulisha pia lazima iwe kwa tatabu, hatutosema kule kulisha pia itakuwa ni kwa tatabu, hata kama kwenye saumu kule kumewekwa kaidi ya nini tatabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapa ni hukumu mbili tofauti kabisa. Haya mambo ya saumu na haya mambo ya nini ya kulisha. Asema shekhe, bali yu'tabaru kullu wahidin minhuma binafsihi. Asema bali kila mmoja itazingatiwa kivyake, liannahuma, kwa sababu hivyo vitu viwili la yashtarikani fi lafdhin wala maana, kwa sababu hivyo vitu viwili, mfano alopiga hapa saum na kule kulisha, havishirikiani, havifanani katika lafdhi wala katika maana. Wa in kana dhalika fi hukmin wahid. Haya sasa hali ya pili akwambia, wa in kana dhalika, na ikiwa hiyo, yani maana ya hiyo nini? Wa in kana dhalika, dhalika maana yake nini? Yani imekuja masala Katika sehemu moja ni muqayyadi na katika sehemu ni nini? Ni mutlaq. Yani in warada muqayyadan fi mawdhi'in wa mutlaqan fi mawdhi'in. Sasa ndo asema wa in kana dhalika fi hukmin wahid, ikiwa hiyo ni katika hukumu moja, wa sababin wahid, na sababu moja. Yani unaona hukumu ni moja na sababu pia ni moja. Sasa asemaje? Mithal, mfano, an yudhkara arraqaba fi kafarati alqatli mugayyada, mfano itajwe shingo, yani mtumwa, fi kafarati alqatli, katika kafara ya kuua, mtu akiua, mugayyada bil iman, mugayyadatan bil iman, ikawa ile imetiwa qaidi, lazima yule mtumwa awe nini? Lazima yule mtumwa awe lazima awe ni mu'min. Hapa sababu nini? Sababu ni kuua. Sababu ni kuua. Yani manake tumesema hukumu hiyo ni moja na sababu ni moja, sio? Sababu ya hii kafara ni nini? Hukumu ni kafara. Hukumu ni kafara. Anazungumzia kafara. Kisha sababu ya hiyo hukumu ni nini? Ni kuua, sio? Kwa hivyo hapa sababu ni moja na hukumu ni moja. Sasa asema shekhe, mfano imetajwa kafara ya kuua muqayyada bil imani, imewekwa kaidi ya nini? Ya imani. Asema thumma yu'iduha fil qatli, yadhkura thumma yu'idaha fil qatli mutlaqatan, kisha hiyo hiyo itajwe tena arraqaba, atajwe tena yule mtumwa, lakini fil qatli, katika kifo, mutlaqatan, iwe ni mutlaq. Kwa hivyo kuna sehemu imekuja mugayyad na kuna sehemu imekuja mutlaq, yani sehemu imekuja ragaba mu'mina na sehemu imekuja tu ragaba. Asema shekhe, kana alhukmu lilmugayyadi, kana alhukmu lilmugayyadi. Itakuwa hukmu ni ile ya muqayyad, yani maana yake nini? Ile sehemu ambayo imekuja ni mutlaq tutaitia taqyidi pia, tutaifunga pia, tutaifahamu kama ambayo imekhasisisha, kama vile ile aya ya kwanza imekhasisisha. Aya ya kwanza ni kwamba fatahriru raqabati mu'mina, sio? Lakini kwingine imekuja imekwambia tu fatahriru raqaba, basi ile fatahriru raqaba ya pili pia itakuja iunganishwe na hii ya kwanza, tutasema zote ni muqayyad. Sawa? Asema shekhe, kwa sababu gani? Lianna dhalika hukmun wahid. Kwa sababu hiyo ni hukumu moja, yani hii ya pili ni kifo na ni kafara, yani hukumu ni kafara na imekuja kwa sababu ya kifo, na ile ya kwanza hukumu ni kafara pia imekuja kwa sababu ya nini? Ya kuua, afwan, sio kifo, kuua yani, afwan. Anasema li anna dhalika, kwa sababu hiyo hukmun wahid, ni hukumu moja. Istawfa bayanuhu fi ahadi almawdu'ain, ni hukumu moja ambayo imetosheleza ama ishatimia kubainisha ile hukumu yake fi ahadi almawdu'ain, walam yustawfa fi almawdhi'i al-akhar, na wala haikuenezwa, haikubainishwa kikamilifu fi mawdhi'in akhar. Yani maana kama akwambia khalas, kule tayari ushaambiwa ni raqaba mu'mina, hapa moja kwa moja utafahamu, sio lazima tuseme raqaba mu'mina. Sio lazima hapa tuseme nini raqaba mu'mina, yani iktufia bil bayani fi makanin wahid, imetoshe. Manake mwenye sheria, yani Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ametosheka na kutubainishia katika moja ya zile sehemu mbili, sio lazima atueleze katika kila sehemu. Asema shekhe, wa in kana fi hukmin wahid wa shay'aini mukhtalifaini. Haya, sasa hapa pia kuna khilafu. Asema lau ikiwa hii itakuwa katika hukumu moja, lakini wa shay'aini mukhtalifaini, yani shay'aini maana sababu mbili tofauti. Hukumu ni moja, ni kafara, lakini sababu ya ile kafara ni mbili tofauti. Mfano kafara ya kuua na kafara ya dhihari, ni mfano itakuja inshallah. Kafara ya kuua na kafara ya nini? Ya dhihari. Asema shekhe, nadharta, utaangalia, nadharta fil muqayyad, utaangalia ile muqayyad, fa in aradahu muqayyadun akhar, fa in aradahu muqayyadun akhar lam yuhmal al-mutlaq ala wahidin min al-qaydayn. Asema utaangalia katika ile muqayyad, ikiwa kutakuwa na muqayyadi nyingine ambayo inapingana nayo, inagongana nayo, lam yuhmal al-mutlaq ala wahidin min al-qaydayn, ile mutlaq haitobebwa kwa moja ya zile qaidi mbili, haitobebwa kwa moja ya zile kaidi mbili. Tupige mfano wetu kisha tutaangalia mfano uliotaja Sheikh inshallah. Yani mfano sisi tuseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kumekuja ni mfano tunafaradhia ili masala yafahamike tamaman. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah. Mfano kuna mtu amewacha swaumu ama amevunja swaumu, sawa?
Tukapata mfano, wanasema wenyewe mfano ukitupigwa maulama usuli wakipiga mifano haimaanishi kwa ile hadithi iko ama ile nasi iko, la, ni kutaka kuthibitisha tu ile kaida, ama si kuthibitisha, afwan, kutaka tu kufahamisha ile kaida. Mfano unaletwa ili ile kaida ifahamike. Kwa hiyo tutaleta mfano ambao kihakika hauko, lakini tutataka tu ile kaida ifanye nini, ifahamike. Mfano kuna mtu amevunja somo, sawa, kwa kusudi, ama amevunja somo kwa kula, mwingine akavunja somo kwa kunywa, mwingine akavunja somo kwa nini? Kwa jimai. Kwa hivyo hawa watu watatu. Sasa tukaja tukapata watu wawili, yule ambaye amevunja kwa ajili ya kunywa akaambiwa funga ile siku, akaambiwa funga zile siku, zile siku ulizoziacha fanya nini? Funga. Hakuambiwa kwa si, akaambiwa tena si lazima ufuatanishe, si lazima ufanye nini? Ufuatanishe. Mwingine yule aliyofanya jimaa akaambiwa funga siku, yani miezi miwili kwa kufuatanisha. Huyu ameambiwa funga lakini si kwa kufuatanisha, huyu ameambiwa funga kwa kufuatanisha. Sasa yule alofungua kwa kunywa yule ameambiwa tu mutlaq, bwana funga zile siku ulioacha. Alokula aliambiwa funga kwa, si kwa kufuatanisha. Alofanya jimaa ameambiwa funga kwa kufuatanisha. Alokunywa akaambiwa tu funga mutlaq. Sasa hii mutlaq, je, itabebwa kwa muqayyad ya jimai ama itabebwa kwa muqayyad ya nini? Ya kula. Hapo ndo swali. Tutakwambia lam yuhmal, angalia, ndo akwambia lam yuhmal almuqayyad, haitobebwa hiyo muqayyad, afwan, haitobeba hiyo mutlaq ala wahid min alqaidaini, katika moja ya zile kaidi mbili. Hatutomwambia lazima afuatanishe au ni lazima afanye nini, afarikishe. Hatutomwambia hivyo. Kwa sababu gani? Asema shekhe, asema fala yuhmal wadhālika mithlu sawm, wacha taje mfano wake. Wadhālika mithlu sawm, na hiyo ni mfano wa sawm fi dhihari, katika mlango wa dhihari. Gayadahu bitatabu, Mwenyezi Mungu ameweka kaidi kwa tatabu, yani katika dhihari. Jambo la dhihari likitokea ni mambo ya fiqihi, mtu labda kumwambia mke wake wewe ni kama mgongo wa mamangu ila akhir al-amri, lakini hayatokei sana. Kwa hiyo hata kwenye vitabu vya fiqihi hayafafanuliwi sana, ni ile tu tusomeshwa ili sheria ihifadhike. Almuhim, masala ya dhihari, kafara yake ni nini? Ni kufunga miezi miwili kwa kufuatanisha. Kisha sema wa fi tamattu'i, na katika tamattu'i yadahu bitafriji, Mwenyezi Mungu ameweka kaidi kwa kuachana katika masala ya hija. Kule mtu akifanya tamattu'i lazima afarikishe zile somo, lazima afarikishe zile nini, zile somo, yani ile kafara yake akifunga hafungi mfululizo, lazima atofautishe siku tatu kisha siku saba. Sasa asema shekhe wa fi tamattu'i gayyadahu fi. Kwa hivyo utaona huku ni saum, tuelewane, mambo ya kafara yanayofungamana na dhihari, na huku ni kafara lakini inafungamana na tamattu. Kafara na dhihari kumewekwa kaidi ya tatabu. Kafara na tamattu hakujawekwa kaidi ya nini tatabu, bali kumewekwa kaidi ya tafriqi. Kwa hivyo kuna kaidi ya aina mbili, huku ni tatabu lazima kufuatana, na kule ni lazima kuachana. Sasa asema shekhe wa utliga fi kafarati yamini, na katika kafara ya yamini, kafara ya kiapo, pale Mwenyezi Mungu ameifanya mutlaq, yani hajasema ufanye kwa tafriqi wala hajasema ufanye kwa nini, kwa tatabu. Sasa waonaje, tuichukue kwa tatabu, si ni kafara bado? Ndiyo sababu ni tofauti, ndiyo sababu ni tofauti, Lakini hukumu ni kafara. Kwa hivyo kuna kafara tatu. Kafara ya kwanza ni ya dhihari, kafara ya pili ni ya tamattu, kafara ya tatu ni ya kiapo. Kafara ya dhihari lazima kufuatanisha, kafara ya tamattu lazima kufarikisha. Sasa kafara ya yamini imekuja mutlaq. Je, tuibebe kwa ya kwanza kafara ya dhihari tuseme ni kwa tatabu, ama tuibebe kwa ya pili tuseme ni kwa tafriqi? Ndo asema hukumu ashaieleza kuwa fala yuhmalu almutlaqu fil yamini ala dhihari wala ala tamattu'i. Asema basi ile mutlaq haibebwi mutlaq katika kiapo, katika kafara ya kiapo, la yuhmalu ala dhihari, haitobebwa kwa dhihari, yani haitobebwa kumaanisha ati ni haitofahamika kuwa ni kwa tatabu, wala ala tamattu, wala haitokuwa ni katika nini haitofahamika kama kwenye tamattu, yani maana yake ati lazima tufarikishe zile siku. Asema bali yu'tabaru binafsihi, bali inazingatiwa kivyake, inazingatiwa nini kivyake, inabaki katika ile itlaqi yake, yani yabga ala ish, ala itlaqihi. Asema idh, kwa sababu laysa hamluhu ala ahadihima biaula min alhamli ala alakhar. Asema kwa sababu sio kufahamu hii mutlaq kwa moja ya zile muqayyadi mbili ambayo ni tatabu huku na huku ni tafriqi, sio aula kuliko kubeba katika mojawapo, sio aula kubeba katika ile juu ya ile nyingine, yani ama zaidi ya ile nyingine. Yani si aula wewe uje ufahamu hii nafsi ambayo ni mutlaq kwa Kuwa imemaanishwa tatabu ya hapa zaidi ya wewe kufahamu hii mutlaq kuwa imemaanisha nini? Ni kwa tafriki, sio aula, yani si bora zaidi. Kwa nini? Hii wao wenyewe wanaita tarjih bila ish, bila murajjih, wanaita inaitwa tarjih bila murajjih. Naam. Taban wao wenyewe wanasema kuna sharti ya hamlu almutlaq ala almuqayyad alla yu'aridahu muqayyadun akhar. Wana inaitwaje ibara maqaida, wanasema miongoni mwa sharti ya kubeba mutlaq ala almuqayyad huwa an la yu'aridahu muqayyadun akhar, ni isije ikaigonga muqayyadi nyingine. Wewe ukitaka mutlaq yote uifahamu kwa muqayyad ambayo imewahi kutajwa katika hadithi nyingine ama katika nasi nyingine, basi sharti yake ni iwe hii mutlaq wewe ukitaka kuifahamu kwa ile muqayyad, kusiwe na muqayyad nyingine ambayo inaipinga kama hapo. Asema shekhe, wa in lam yu'arid wa in lam yu'arad al-muqayyad, wa in lam yu'aridu, manake hapa ni al-muqayyad, sawa, wa in lam yu'arid al-muqayyada muqayyadun akhar, lau hii muqayyad isije ika la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah, isije ikafanywa muaradha, isije ikagongana na muqayyidi nyingine au na muqayyadi nyingine. Asema karaqabati fi kafarati alqatl, kama shingo yani mtumwa katika kafara ya kifo ya kuua afwan, waragabati fi dhihari, na shingo yani mtumwa katika kafara ya dhihari. Asema guyidat bil imani fil qatl, hiyo angalia, ona aragaba guyidat bil imani fil qatl, katika kafara ya kuua imefanywa qaidi, imewekwa qaidi ya imani, yani manake yule mtumwa lazima ni mu'min. Kisha sema wa utligat fi dhihar, na fi dhihari, na katika dhihari imefanywa itlaqi. Asema humila almutlaq ala almuqayyad. Ile mutlaq itafahamika kwa ile ile ya nini ya muqayyad, kwa ile ile fahamu ya muqayyad. Kwa sababu gani? Li'annahu la mu'arada hina idhin, kwa sababu takuwa hakuna nini, hakuna sasa mgongano. Kwa hivyo ile sharti imetimia. Asema fa min ashabina man qala, basi kuna lakini yani asema kuna miongoni mwa ashabi zetu, yani ashabi Shafi'ia, maulama wa Shafi'ia, bal sio min ashabina. Unajua min mara nyingine inakuja kwa baadhi ashabina, sio kihakika mashaikh zetu wanatuambia hapa aktharu ashabina, bali ni wengi katika ashabi zetu, yani maulama wa Shafi'ia wasema mangala waliosemaje, yuhmalu min jihati lugha. Sasa amekuja kwa masala mengine, anasema hii mutlaq na muqayyad, tumeshajua kuwa mutlaq inabebwa kwa muqayyad. Je, kubebwa kwake ama kufahamika kwa mutlaq kuwa ni muqayyad kwa muqayyad nyingine ambayo imetajwa sehemu nyingine ni kwa upande wa lugha ama ni kwa upande wa qiyasi? Kwanza tumekubali almutlaq yuhmal ala almuqayyad, tamam. Fahal yuhmalu min jihati al-lugha au min jihati al-qiyas? Sasa ndo akwambia hapa shekhe, miongoni mwao kuna waliosema yuhmalu min jihati al-lugha, inabebwa kwa namna ya lugha, yani hamlu al-mutlaq ala al-muqayyad min jihati al-lugha, inabebwa kwa upande wa lugha. Na sababu yao kwa sababu wanasema kuwa Waarabu mara nyingine wanaweza kufuta ile qaidi ikiwa inajulikana. Qaidi ikiwa inajulikana, Waarabu wana tabia ya kuifuta madamu inajulikana khalas. Na wakatoa mfano katika Qur'an, anasema Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, wadhakirina Allah wadhakirat wadhakirina Allah wadhakirat. Ali hapa Mwenyezi Mungu anasema wadhakirina Allah, na wenye kumtaja nani? Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Wametaja ile qaidi iko kutaja alotajwa hapa ni Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Kisha wadhakirat, wadhakirati, hakuongeza wadhakirati Allah, hakuongeza wadhakirati Allah. Angalia, kwa sababu gani hakuongeza wadhakirati Allah? Khalas, ishajulikana kule wadhakirina Allah, ai wadhakirati Allah pia. Tuko pamoja. Sasa kwa sababu ya hii baadhi ya ashabi zetu, bali kama tulivyosema ni wengi, wanasema kuwa yuhmalu min jihati lugha. Hii ni kilugha, si hata kwa kiasi. Sawa? Asema lianna alqur'ana min fatiha. Sasa sababu yao anasema lianna alqur'ana, kwa sababu Qur'ani min fatihatihi, kutoka mwanzo wa fatiha yake, kutoka mwanzo wake ila khatimatihi, mpaka mwisho wake, kalkalimatil wahida, ni kama neno moja, ni kama neno moja. Sasa manake kama ni kama neno moja, ndio kama tulivyosema wadhakirina Allah wadhakirat. Hapa hakuna mtu ana wasiwasi kwa imekusudiwa wadhakirati Allah na haikurudiwa kwa ajili neno moja. Sasa unajua mswahafu ni kama neno moja kutoka mwanzo mpaka mwisho, manake yote ni maneno ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, na Mwenyezi Mungu haiwezekani kuwa amekosea au amesahau. Kwa hiyo ni kama neno moja. Basi ikiwa kumewekwa kaidi sehemu moja, basi ile sehemu nyingine pia automatic inaingia katika nini? Kaidi. Tilqaiyan inakuwa imeingia chini ya ile nini? Kaidi. Sawa?
Wa minhum man qala, na miongoni mwao kuna waliosema yuhmalu min jihati alqiyas wa huwa al-asah. Na miongoni mwa ashabi zetu wamesema yuhmalu min jihati alqiyas, inabebwa ama inafahamika hiyo mutlaq inabebwa kwa muqayyad min jihati alqiyas, yani inafanywa qiyasi kuwa hivi vitu viwili vimefanana, hukumu ni moja. Wa huwa al-asah, na yeye kauli hii ndo ameipenda, ameinusuru Sheikh Shirazi asema wa huwa al-asah, na hiyo ndo sahihi zaidi. Asema wagala ashabu Abi Hanifa, na amesema watu wa Abi Hanifa, maulama wa madhhabi ya Abi Hanifa, asema rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu, la yajuzu hamlu al-mutlaq ala al-muqayyad. Ewe ameleta hapa kadhia nyingine, asema la yajuzu hamlu al-mutlaq ala al-muqayyad, haifai kubeba mutlaqi juu ya muqayyad. Kwa sababu gani? Lianna dhalika ziyadatun fi an-nass wa dhalika naskhun bil qiyas. Ehe, wao wasema hawa madhehebu ya Abu Hanifa wanakuambia haifai wewe mutlaq uje uibebe kwa muqayyad. Yani sehemu moja imekwambia tahriru ragaba mu'mina, sehemu nyingine imekwambia tahriru ragaba, wewe usije ukatuambia ati hii ya pili ambayo ni tahriru ragaba inafaa kuwa mu'mina. A, kwa sababu gani? Lianna dhalika ziyadatun fi nas, hapo ni kuongezea zaidi ya nasi. Nasi imekuja tahriru raqaba, ile ya pili ile imekuja tu tahriru raqaba, wa dhalika naskhun, na hiyo kwa wao ni naskhi. Haya ni masala hii inaitwa naskhun dhimni, hii inaitwa naskh dhimni. Kivipi yani? Manake wao watakwambia hivi, aslan ilipokuja fatahriru raqaba, ile aya ambayo ni mutlaq, ilipokuja tahriru raqaba ilikuwa inafaa kuacha mtumwa yoyote huru, sio? Lakini ulipokuja wewe ukaweka kaidi ukasema ni mu'mina, ni kama sasa umetufanyia naskhi, umetuambia kuwa bwana ilikuwa yafaa kuacha mtumwa asokuwa huru, lakini sasa haifai. Kwa hivyo hii inaitwa naskhun dhimni, ni naskhi lakini ya kindani, yani dhimni. Sasa wao wakwambia hii ni naskhi, wadhalika naskhun bil qiyas, na hiyo ni naskhi kwa nini? Kwa qiyasi. Haya, asema warubama gala, na huenda amesema gala liannahu hamlu mansusin ala mansus, liannahu hamlu mansusin ala mansus. Hapa kwetu yani kwa nuskha yangu kidogo kuna makosa katika hii nuskha, akwambia liannahu hamlu mansus, bas akanyamaza hivyo, lakini nafaa kuwa liannahu hamlu mansusin ala mansus, kwa sababu hiyo ni kubeba mansusi kwa mansusi nyingine. Yani maana yake ni kuwa sisi tumefanya kiasi katika masala ambayo Mwenyezi Mungu ashaeka nasi, na hakuna kiasi, haifai kufanya kiasi katika sehemu ambayo Mwenyezi Mungu ashaeka nasi. Wewe huko amekwambia fatahriru raqabati mu'mina, kule amekwambia fatahriru raqaba, wewe ukaja ukafanya kiasi tahriru raqaba kwa ile raqabati mu'mina, kwambia la, yeye sasa hii ni rai ya madhhabi ya Abu Hanifa, sawa? Ha, lakini sisi hili hatulikubali, hatulisemi hii ni naskh mansus ala mansus, afwan, hatusemi kuwa hii ni inaitwaje hamlu mansusin ala mansus, la, hatusemi hivyo, na itakuja inshallah. Asema shekhe, wadalilu ala annahu la yuhmalu min jihati lugha. Sasa ataanza asema dalili ya kuwa haibebwi ama haifahamiki ile mutlaq kwa upande wa kilugha. Asema anna lafdha, ni kuwa ile lafdhi iliyotumika, alladhi warada, ile iliyopokewa, fihi taqyid, iliyopokewa yani kuwa kuna taqyidi, wa huwa alqatl, nayo ni kuua, la yatanawalu almutlaq wa huwa adh-dhihar, ile haienei, yani lafdhi ile, lafdhi ya kuua, lafdhi ya kuua haienei ama haimaanishi dhihari. Wewe ukisikia kuua unafikiria pia dhihari? La. Nasema fala yujuzu an yuhkama fihi bihukmihi, basi haifai ihukumiwe hiyo, yani katika dhihari, fihi ay fi dhihar, bihukmihi ay bihukmi alqatl, katika hukmu ya qatl, min ghairi illa, pasi na illa yoyote, pasi na illa yoyote haifai. Kwa sababu gani? Lianna alqatla la yadullu ala dhihar, kuua neno qatala la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah, haifungamani na dhihari ama haiashirii dhihari ama haimaanishi dhihari. Kwa hivyo yeye anakwambia hapa, kwa hivyo haifai kubeba mutlaqa ala almuqayyadi kilugha, bali lazima kuwe na illa. Na akisema hapa upande wa illa, manake lazima itakuwa ni kwa kiasi. Asema shekhe, kalafdhi alburri, kama lafdhi ya nini ya burr, burr ile ngano. Asema lamma lam yatanawal al-aruz, ilipokuwa hii burr ngano haienei mchele, yani ngano si mchele, ngano haimaanishi mchele. Asema lam yajuz, haikufaa an yuhkama fihi, ihukumiwe katika hiyo, yani katika mchele, bihukmihi, kwa hukumu ya nini, ya ile bur, yani ya ile itwaje ngano, min ghairi illatin, pasi na illa yoyote. Ati wewe useme bwana angalia, bwana mchele ni kama itwaje bur, mchele ni kama ngano, kwambia la, mpaka kuwe na illa. Illa yenyewe nini? Ni taban ni chakula. Kwa hivyo vyote ni nini? Ni vyakula. Sawa. Fakadhalika hahuna, basi vile vile hapa.
Sawa, basi vile vile hapa anasema wadalilu ala annahu yuhmalu ala almuqayyad. Sasa dalili ya kuwa la ilaha illa Allah Muhammadur rasul, ya kuwa hiyo mutlaq inabebwa kwa muqayyadi bilqiyas, kwa qiyasi, huwa dalili yake ni anna hamla almutlaqi ala almuqayyad takhsisu umumin. Ni kuwa kubeba mutlaq ama kuifahamu mutlaq kwa ile maana ya kuwa yani ni muqayyadi, ile inaitwa takhsisul umumi, ni kukhasisisha kitu ambacho ni am, ni kukhasisisha kitu ambacho ni am bilqiyas, kwa qiyasi. Fasara katakhsisi yani yeye hapa anamaanisha hii si naskhi, hii ni takhsisul umumi tu, na takhsisul umumi kwa qiyasi inafaa. Asema fasara katakhsisi sairil umumat, basi ikawa ni kama takhsisi ya zile umumi nyingine, sio takhsis, sio inaitwaje, sio naskhi. Yani anasema hapa sio nini, sio naskhi, sio kama kauli ya madhhabu ya Abu Hanifa anasema kuwa ni naskhi. Sisi tunasema la, hiki hakika si naskhi, na kama si naskhi ni takhsisul umumi, basi inasihi kufanya kwa kiasi. Wallahu a'lam. Kisha asema Sheikh, babul qawli fi mafhumi alkhitab. Inshallah itakuja katika madarasa atakayokuja. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi awwalan wa akhira.